Umeiva kweli kweli, na wananchi hawajagusa, hawajalima mahindi kata ya Uchunga hata kidogo. Tulivyoenda ile kata ya Mwadui Luhumbo, Mwadui Luhumbo huwa wanalima sana mahindi, lakini robo tatu ya wananchi wa Mwadui Luhumbo wamelima mtama, na mtama wamelima huo huo halidi, na wengine baadhi wamelima mawele. Hali ni nzuri sana, lakini tumeshuhudia mashamba ya majaribio ambayo yameandaliwa na baadhi ya maafisa katika kata zingine. Mimi kwetu hapa mkuu, nataka niseme kweli, hatunalo shamba, hatunao mashamba hayo ya mfano ya kujifunza kwa wakulima walimeje mtama na mazao mengine, jambo ambalo mimi nimelichukua kwangu ni changamoto kubwa, ni lazima tushughulike nalo. Na mbele yako mkuu, nataka niseme kwamba hili nitalichukua na tutakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba tunafanya utaratibu huu uwe ni wa kiwilaya nzima. Wananchi watajifunza wapi kama nyinyi wataalamu wa kilimo hamlimi mashamba ya aina hiyo? Na bahati nzuri tunayo maeneo mapana. Kwa hiyo hii nimeichukua kama changamoto. Lakini niwaambieni, tulivyotoka pale Mwadui Luhumbo tukaenda Idukilo, vivyo hivyo hali ni nzuri sana. Lakini tukaja Ukenyenge tukakatia pale Mayanji, ni kuna mawele ya ajabu sana na mtama wa kawaida. Tukaja mpaka Ukenyenge yenyewe kuna mtama mzuri sana umelimwa pembeni mwa barabara, wale ambao wanaenda mjini wanaweza kaona mtama mwingi sana. Ikonda kidogo hali kaanza kuwa mbaya, lakini Ikonda wamelimalima sana vijimahindi, wale wameungua sana waliolima mahindi, lakini wale waliolima mtama hali ni nzuri sana. Kuna baadhi ya maeneo ni pazuri kabisa. Kwa mfano yule mtoto wa mzee nani yule alikuwa mganga wa kienyeji, wanaambia Buluwinge leo mbate sagala wana nani shio uluinga doli poluli ya mbate ya Ikonda aha Wamende. Kuna mtama pale umependeza vizuri sana, lakini kwa mbele kuna shamba la mahindi limeungua. Ni mifano tu hai. Tumekuja Mwamashere, hali sio mbaya, sio nzuri kabisa. Mle Mwamashere wenyewe pale kijijini pale manake pale katikati. Tumetoka tukaja Igumila, hali na penyewe ni mbaya kabisa kijijini. Kuna yale mahindi yamelimwa pembeni mle yamekauka, na mengine tulikuwa tunaingia kwa ndani kidogo yameungua. Lakini bahati nzuri kuna baadhi ya mashamba pale Igumila yako kwenye mbuga hizo. Ukija karibu na kwa mzee nani hapa huyu wa Daudi halafu unaelekea huku kuna mbuga hizi huku kuna mtama wa kutisha umeiva vizuri sana. Sasa nataka nizungumze tu kifupi. Tunataka tujifunze wapi wamefanya vizuri na wapi wamefanya vibaya, na halafu tukae kwa pamoja tuulizane kwa nini viongozi. Lakini jibu la haraka haraka nyinyi mnaweza mkaona tu katika taarifa iliyosomwa na mtendaji wa kata kwamba kati ya kaya zote tulizonazo kwenye kata hii 1682, kaya 948 ndizo zilizolima mtama. Unaweza ukaona ni kama nusu ya kaya ndizo zilizolima mtama. Kwenye mikutano yangu nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hakuna mkutano naweza nikafanya nisiwaambie swala la kulima mtama, nisiwaambie kwamba ewosega ni ng'ome home yake ng'ome ya njishi, hili huwa sikosi kusema. Lakini dawi ine kamari na mingi dobo sega na wengine tukizungumza wao tukaomba ngono na ngoyo, alafu ulo talema ulo wigela omba ngono alagolirwe nakula hali shabe hayuko ukuimumda dojo kushika mori nakajaka Zaire hamo nono nakajaka hey Kongo Malawi. Nachotaka niwaambieni, tukumbukeni historia yetu. Historia isaba gukubise na babyaji wise pya babita bagubutonga ing'ome ya nshishi busiga. Historia yetu ni mtama, ndio uliotufikisha hapa. Ni kama taifa hili tunaposema, unapoisema Tanzania usimseme Mwalimu Nyerere, duniani kote wewe uweze ukaeleweka. Na sisi historia yetu na jadi yetu Busiga mtama. Sawa sawa jamani. Hii utamaduni huu tumeuacha. Hali ya hewa imebadilika. Mvua za miaka ya kale, miaka ya 60, miaka ya 70, hata 80 mwanzoni, Zilikuwa ahueni kidogo, uwezo ukalinganisha na mvua za sasa. Haya ni mabadiliko ya hali ya hewa ya kawaida duniani, lakini kila mwaka hali hii tunaishuhudia. Tatizo letu tuli badidi alijisukuma kamba gwikwa gombo lumini ngae. Sasa ni tatizo hili ni gumu, kwa sababu matatizo ya madhara yake, majibu yake ni nzala. Sasa hivi njaa inatutwanga na watu, baadhi ya familia hapa wamezikimbia, baadhi ya wanamji. Mimi ni shahidi kwa sababu kwangu pale watu wanakuja. Luguna nakajilewa lakini ningetole ba safari oyisolo wingolo ushoka to bamane toke wizaga. Haya tunahangaika nayo, pesa na chakula. Nena na akiba hata woseka upyu mandeka upyu. Sasa hivi hali ya hatari iliyopo tandya kana kuyiba no migonda. Mndena wigo tatibono.